Simba dhidi ya Simba leo umeibukia kwenye upande wa Baobao ambayo awamu ya kwanza alikufunga 4-1. Leo umekuja kumfunga 4-2. Unafikiri ulimuini wapi mpaka kupata ushindi wa leo?
Kikubwa ni kwamba unajua mpira mchezo wa makosa. Tulifanya makosa mechi ya kwanza, tukayafanyia kazi, na hata hapa tulipocheza nao leo kipindi cha kwanza walikuwa wanaongoza goli 2-1, lakini tulijua makosa kwa wapi. Tukarudi half time tukafanyia kazi, tukarudi tukaongea na vijana wetu, kwa sababu tulikuwa naona kulikuwa na tatizo sehemu ya defense line, mawasiliano kwa madogo, na sehemu ya kiungo speed ilipungua. Tukaongeza speed mbele, tukafanya substitute, tukamuingiza na namba 9 ambaye ni Tabea Aidan yule ambaye alikuja kuongeza nguvu na kuweza kupatikana zile goli.
Unajipangaje game inayokuja? Maana usije ukalewa na hii mechi ya leo.
Yeah, game ijayo kwa sababu nacheza na JKT. Najua approach ya JKT ni tofauti na approach ya game ambayo nimeifanya leo ya Baobab. Sababu najua JKT nao ni timu ambayo inaongoza ligi, ni kweli ni timu bora bila kificho. Ina wachezaji experience ambao wana uzoefu wa ligi. Kwa hiyo na mimi nitaingia kwa plan game plan nyingine. Sababu sitacheza open game na timu ambayo kama nilivyocheza leo na jinsi gani ya kumaki kama nilivyomark leo. Kuna game plan tofauti.
Katika mchezo tumecheza, tumedominate kipindi cha kwanza, wao wamedominate kipindi cha pili, wameweza kutumia nafasi vizuri kwa makosa ambayo wameweza kufanya upande wa defense, wameweza kuyatumia vizuri, wameweza kupata magoli 4. Ya, ndio game.
Kocha, imeonekana makosa mengi kama magoli mawili ya kwanza yote ni faulu ambazo zilikuwa zinapigwa free kick na tatizo lilikuwa linaonekana kwa golikipa. Unafikiri kwamba wakati wa usajili wa dirisha dogo kuona tatizo hilo kwenye kikosi chako?
Ya, unajua goalkeeper wangu kwa raundi ya kwanza uwezo wake ulikuwa uko juu sana. Mimi mwenyewe nashangaa kwa hii raundi ya pili uwezo wake umekuwa hivi kwa namna gani? Kwa sababu ndio maana katika sehemu ambazo sikuweza kufanya usajili ni sehemu ya golini, kwa sababu nilikuwa namuamini sana goalkeeper wangu. Na ndio mtu ambaye kama unakumbuka mechi ya kwanza Dodoma Yanga niliwafunga goli 4, Simba niliwafunga goli 3, lakini pale ndio huyu huyu. Kwa hiyo performance yake ilikuwa juu. Nashindwa kuelewa mwanangu sasa hivi nini kimemkuta. Kwa hiyo naweza kusema ndio game.
Unajipangaje na mchezo unaofuata?
Ya, nimeona makosa ambayo yanatokea, tunaongoza kipindi cha kwanza, tunafunga kipindi cha pili, kwa nitafanyia kazi.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.